Guys, ndani ya show tuko na mchekeshaji mnoma. So nataka tujue anaitwa nani. Ah, sisangu mambo?
Poa sana.
Eh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Maureen.
Unaitwa Maureen? Nimeona tunatembea. Unatoka wapi saa hizi?
Natoka kufanya biashara huku, kutafuta.
Acha kutafuta. Vile uko tu unatafuta?
Eh, bana, kutafuta ni mzuri. Eh, kutegemea mwanaume ndio shida.
Hai, wewe ndio wa kwanza kuona tunategemea mwanaume ni shida. So unasema ya kwamba wewe umetoka kutafuta sahi pesa. Kwani unatafuta pesa aje?
Pesa unatafuta, mimi nachemshanga mayai, nauza. Nikiuza hivyo napata pesa.
Ai, unachemsha, unanunua mayai, unachemsha, unauza, unapata pesa.
Yes.
Na hizi pesa unalipa rent?
Eh, hizo pesa inanisaidia. Ni pesa. Juu sasa nikichukua mayai hivyo, nauza mayai tray moja, napata shilingi 900. Kwa 900 natoa 400, najilipa kwa siku. Kwa mwezi najilipa 12,000. Pesa kama ya mtu ako ofisi.
Ai, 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 ai. Kumbe sisi tunawakonda huku na huku na huku biashara. Unasema kila siku unachilipa 400.
400. Siku ingine nikiuza kwa siku mbili najilipa 800.
800. Ai, sasa wewe mbona tuliamua kuanza kufanya biashara? Mbona ulianza kufanya tu biashara? Mbona hukuangalia zingine ukaanza tu kufanya na uko na bwana?
Si ati niliona juu niko na bwana. Unajua, kwa hii maisha tunaishi kwa sasa, mtu unaweza kuwa na bwana, bwana hata aenda akufe na hujui kufanya kazi. So ni vizuri kujituma.
Oh, na sasa wewe sasa Maureen Flock hapa hivi. Unaweza chambia huyo msichana mwingine ako kama wewe na amekaa tu hivi anategemea bwanake. Unaweza mwambia ni kuna hapo wengi sana wanategemea bwanake, wanakaa housewife. Unawaambia aje?
Mtu usikubali kukuwa housewife hii Nairobi, tafuta kitu ya kufanya ukuja hata na 100.
Na wake, unajua wengine wakitafuta wanatuacha.
Ukipata pesa sana usidharau mzee yako.
Sio unasema ya kwamba usidharau wazee wao. Wapendane. Wapendane tu vile ilikuwa.
Pesa isifanye udharau mtu unaishi na yeye.
Na sasa wewe Maureen, apart from hiyo kuuza mayai, unafanya kazi gani nyingine? Unafanya kazi gani nyingine labda mbele tunataka kujua?
Hapo mbele natamani kukuwa na kazi yangu kubwa.
Kama gani hiyo?
Nifungue duka ya kuuza spare parts za pikipiki.
Oh, unataka kuanza kuuza spare part ya kuuza pikipiki. Na mbona unasema unataka spare part ya pikipiki na kuna ini, kuna vitu zingine?
Hiyo ndio napenda.
Unapenda kuwa spare part?
Kuuza hizo vitu za pikipiki. Nipate pesa, nisaidie wengine, na mi tena naweza penda kuambia wasichana, mfanye kazi, muache kutegemea pesa ya wanaume.
Ni ukweli sana. Unasema kwamba unaambia wasichana, hey, unajua ni msichana wa kwanza kusema hivyo, unajua ni wengi sana wanasema mimi bwanangu analeta, analipa nyumba, mimi nakaa kwa nyumba, mimi ni kuzaa watoto na hizo.
Kuoleka na kuzaa, si ati ni hiyo imekuleta hapo. Mungu akipenda akuwakutanishe mkiwa wawili na mume wako, nafaa kusaidiana. Si hata ukijisaidia, hata ule mwingine anakusaidia. Si Mungu atakuja akusaidie. Mungu anatumianga mtu mwingine akusaidie. Sasa juu amekupea huyo mume, muishi mkisaidiana. Tafuta kidogo, na yeye atafute kidogo.
Oh, hiyo ndio sasa ni 50-50.
Eh, 50-50. Hata ukileta mbao, hiyo umenunua nyanya 10, umenunua hata kitunguu ama nini. Kusaidiana kwa nyumba ni mzuri.
Kweli. Nasema sawa sawa, watu tusaidiane kwa nyumba. Kama umeoleka pale, kama umeoa manze, tusaidiane manze. Tusaidiane imambo kwa. No, Maureen manze hapa ni kujituma, kazi yake ni kujituma manze. Na ni msichana mzuri. Maana msichana wa kujituma ako na nguvu, anajituma, yani anajikaza kisabuni manze, ili ku make sure that analeta ile yenye anahitaji kuleta kwa nyumba. Na umesikia biashara yake manze inaleta do.
Hey. So hata mtu ukitaka kunisaidia kwa hii biashara yangu, nauzanga mayai tray moja 430. Ukitaka kunipromote utapata huyu mtu akudirect mahali napatikana, mpromote kazi yangu. Siuzi hii ya kuchemsha peke yake, hata ile yenye mnataka kutumia kwa nyumba nawauza.
Unauza pia ile ya nyumba. So umesikia kwa manze anauza mayai, anauza tray mzima pale. Kama una mhitaji manze, nitafute manze nikupeleke penye yako anauza mayai, anauza cheap manze, nitakupatia pa namba ya bio, itakuwa pale kwa bio. Muone manze, muende msupport business yake manze, aweze ku achieve her goal manze. Anataka, ako na ndoto kubwa sana ambayo anataka kuweka spare part ya kuuza pikipiki na magari, hapana?
Nataka tu kazi ya kutengeneza pikipiki, so ndio kazi inapatikana kwa saa hii.
Unajua kutengeneza pikipiki?
Kuchange oil hizo, kufanya hizo service najua, lakini fundi nikipata hizo pesa ya kuweka biashara, nitatafuta fundi tusaidiane.
Unajua kutengeneza pikipiki na mimi sijui pikipiki. Wanaume. Wanaume. Imagine kuna wewe mwanaume pale hata hujui kushika breki haujui. Hata kujua ile wanatolea wapi hujui. Imagine wanatunyang'anya tu. What a man can do, a woman can do better. Nilikuwa namwambia mnapingana. So angalia anajua kutengeneza pikipiki. Wewe uko pale, wewe ni kupeleka pale kutengenezea pikipiki. Just imagine wewe ni mwanaume. So manze ni kujituma manze. Unaona huyu msichana ako na ndoto manze na ako na ndoto poa manze, kama uko pale unataka kumsupport.
Unaweza ni support kutoka kununua vitu nauza ndio hata mi nipate kujisaidia.
Umeona manze, support pale manze, kazi yake manze. So nitajua ya kwamba tutajua tu vile mambo yake itakuwa. Wacha tutaenda tuone mambo itaendaje manze. Tumeshukuru sana na tumeona kazi yake ni nzuri. Unaona wasichana wakijituma hivi manze, unaona ya kwamba mambo inakuwa shwari na mambo inaenda luelele, kama kijana akasema welo welo, mambo inakuwa welo welo ama shaki shaki. So manze, inakuwa fresh fresh barida. Ndio maana kwa nani naye nasikia wewe ni mchekeshaji pia.
Mimi naweza chekesha. Kama sasa nilikuja kutoka huko. Nikaona mtu amevaa gumboot na huko kweli hakuna mvua. Si ati anafukuza mvua iko Mungu. Unapata mtu amevaa gumboot. Unajua gumboot ni nini? Gumboot ni zile viatu ya kuvaa wakati hata unachunga ng'ombe kama inanyesha ama unaenda kufanya hiyo kazi. Gumboot ifai kuvaliwa saa hii nyi wanaume. Nyinyi mnafukuza mvua na mnaona venye saa hii uchumi iko. Nafaa muachilie msivae gumboot mvua inyeshe, chakula ikuwe mingi. Naona?
Lakini wewe unaona ati umempata amevaa gumboot wakati wa jua.
Amevaa gumboot. Unajua kuvaa gumboot? Eh, amevaa gumboot.
Aki nyinyi mwache kutufukuzia mvua. Tunatamani mvua inyeshe Nairobi, wewe ndio unafaa mnavaa gumboot.
Mtu Nairobi kweli amevaa gumboot. Sisi huko kwetu tunapenda kuvaa petpet. Petpet ni slippers.
Ati? Very?
Petpet. Petpet ni slippers. Hujui slippers?
Oh, hizi.
Slippers. Hujui slippers, hata unaweza tumia slippers kuoga kwa bafu.
Oh, slippers.
Eh, hiyo inaitwa slippers. Hiyo ni petpet.
Eh. So ndio mnatumianga huko.
Eh, kuna unaweza vaa petpet saa hii wakati ya jua.
So unasema kwa pia watu watumie balibali hapa.
Eh, mtu asivae gumboot, mtu avae petpet ama slippers.
So unaambia acha watu wenye wanavaa gumboot yao.
Nyi watu mnavaa gumboot mtatuharibia kabisa, mvae petpet, slippers. Eh.
Wavae slippers. Wachana na hiyo gumboot kabisa.
Pet, pet. Wacha ni gumboot.
Gumboot unavaa wakati wa jua na wewe hata.
Sasa hii wakati ya jua.
Wa, kuna ingine?
Unaona hata mi nimevaa viatu si mzuri. Sio mzuri. Hizi viatu ni mzuri.
Hii ya
Hii viatu ni viatu inaitwa open shoes.
Yako ni open shoes.
Yes.
We.
Hii open shoes. Hii. Hii hata yangu si rahisi uone watu wengi, labda uone kwa watu kama akina bibi akina Ruto.
Labda unajua
Hizi ni open shoes. Viatu za pesa mingi.
Hii kiatu usonga hapa nyuma labda nini ukuona hapo. La, unasema fanya hivi tuone hii kiatu hii.
Hii kiatu, unaona hii kiatu? Hii kiatu inaitwa open shoes. Hii kiatu ni kiatu mzuri sana. Hizi viatu unaweza ona na bibi akina Ruto tu peke yake. Hii viatu ni open shoes. Ni ya watu wanafanya kazi kwa maofisi. Unaona sasa mimi nimetoka kwa ofisi yangu nikuonyeshe gari yangu. Hii ndio nauza nayo. Eh, hii sasa ni viatu za kwenda nayo ofisi. Si uvae gumboot ama uvae petpet.
Uvae gumboot.
Hiyo slippers.
So unasema uvae hiyo slippers very very.
Petpet.
Hapa Nairobi.
Eh, hapa Nairobi. Hapa Nairobi mtu unavaa gumboot unanuka tu. Unanuka mguu. Ukitoa gumboot watu wanafunika mapua. Hizo hapana. Sahau kabisa.
Na ukiosha miguu afanye
Msi nini, msivae vaani chukuani open shoes. Open shoes ni viatu za watu.
Oh. Maze. Eh. Bwana mwache kutufukuzia mvua. Kumbe tunatamani mvua inyeshe na nyinyi mnafukuza mvua. Na wewe umeona kuna kila kitu imepanda. Wewe unakula mkate?
Ah, mkate lazima tununue. Hata venye umefanya hivyo. Unajua hata ikiongezeka bei kuna mtu akikosa kukula mkate aone kama amekunywa chai. Sasa mkate tununue hata kama ni 70. Mnasikia watu wangu? Hata mayai saa hii imepanda bei lakini tunakula bado. Kila kitu tukule jamani.
Ndio hata tupate nguvu ya kufanya hii kazi kutafutia watoto. Mnasikia? Msiangushe akinye hata kama mkate ni 70. 70 si pesa kidogo, yani ni 50 na 20. Ukiongeza inakuwa 70. 70 nyinyi mkule mkate, mkule hiyo mkate, mumalize mkate, mnunue vitu zingine tena mkule. Hata nini ingine iliongezwa bei?
Unga.
Ah, unga si kitu, nunua mahindi, enda Shaga unga, piga ugali.
Shaga. Na wewe unasema unajua Maureen, watu wamesema ya kwamba anaingia kwa Kangumu. Naambia watu wa Kangumu.
Watu wa Kangumu hata nanyi Kangumu ile ya tembo muuze 15. Kwani nyinyi ni nini inawasumbua? Mkate imepanda bei alafu ngumu bado mnauza tembo. Mnatai aje? Hizi vitu ni kutafuta, my friend. Kama mimi mayai nauza 30. Alafu sasa huko kwetu tunaita shilingi 30. Tafuta pesa, my friend. Mtafute pesa kabisa.
So
Tujakuja hii Nairobi kulala. Ati unawe unafuka makucha ama unatafuta venye pesa inatafutwa. Mpaka hata huwezi fua nguo juu umefuka makucha wewe msichana. Wewe msichana fanya kazi, pata pesa. Pesa ndio itakuweka vizuri. Unatamani ukiwekwa, hiyo mtu akikutoka, utatafuta aje pesa? Na hizo makucha yako. Wacheni kufuka makucha. Hiyo ni kitu ingine inaleta shida. Hata mkiona sahii mkate imekuwa 70 mnaanza kucomplain. Nyinyi ndio mnaleta shida hii Kenya, kufuka fuka makucha, mtaki kufanya kazi.
Unasema Kangumu.
Hata Kangumu muuziwe shilingi 15, nyinyi wenye mnafuka fuka makucha huku. Mnaongeza makucha kwa mkono.
Hii tax ikikuja ianze kwa makucha ama ianze?
Ah, wanaume msikuwe na shida. Mnaona hao wenye wanaongeza makucha, hao ndio wanafaa kuuziwa hata hizo mkate za 70.
So makucha ongezewe tax?
Tax hajafanya vibaya, hapo mjafanya vibaya. Mjafanya vibaya. Hiyo kitu nawaambia ni nyinyi wenye mko na hiyo tabia, mnangoja mwanaume atafute, mkipata mnaenda mkakaa chini kuongezewa makucha. Kununua mkate na 70. Hiyo si pesa mingi. Nikwambie tu ukweli, unapata kweli mwanamke ukweli anafaa kufikiria akuwe na akili. Unaongeza aje makucha kwa mkono?
Na kuna makucha already.
Unaona Mungu aliwaste matope, hata angetengeneza punda tungekuwa na punda mingi hii ngomongo ya kubeba mizigo. Watu wengine vichwa wako ndani ya kushikilia meno tu. Mwache kusumbua watu kabisa.
Hadi ni kichwa ya nini kushikilia nini?
Ni ya kushikilia meno. Kwa mtu tafuta kitu kama hii fanya. Usishinde huku ukisema Ruto ameongezea, Ruto alifanya, pesa imepanda, pesa imeshuka. Tafuta ndoo, uza watermelon, uza mayai, uza nini, pata pesa. Ushinde huku ukililia watu hakuna pesa. Hakuna pesa ni kusema nini? Pesa iko, tafuta pesa. Pesa haikutafuti lakini tafuta pesa. Acha sasa mimi niende kwetu.
So kilioko ni kwamba mazee wanasema kwamba pesa hazikutafuti, wewe ndiye unatafuta pesa. So kila mtu mazee, jitumeni mazee, jitumeni. Msichana wetu mdogo tu ndiye yaka hapa mazee. Ni msichana mzuri mazee. Ona ni mcheshi mzuri mazee. Lazima aingie kwa kikosi ya ucheshi. Mazee pia tumsupport pale. Kwa YouTube unajiita nani? Labda Maureen unajiita kwa YouTube yako?
YouTube najiita Pindi Gabriel. Yes, hapo mkisearch Pindi Gabriel mtanipata.
Sawa. Mazee anaitwa Pindi Gabriel pale kwa nini yake kwa YouTube mazee, mtafute mazee, mumsupport pia yeye mazee. Mumsupport mazee pia. Aendelee mazee achieve her goal. Umeona vile ako? Ni msichana mcheshi, msichana mzuri mazee. Na
Mjitume bana, mjitume tufanye kazi. Sahii kama mkate imekuwa 70 tusikose kukunywa chai.
Watu wanasema watakula kangumu kwa kangumu imebaki constant 10 bob.
Lakini kangumu nimesikia itakuwa 15 bob, so tusimame kwa kangumu 15, mkate 20, 70 hapo hivyo.
Na wewe Maureen, ukiona hewa ikianza kulipiwa utafanya aje?
Kianza ku
Hewa ikianza kulipia tax, hewa ya unapumua hii
Unajua sasa hiyo kitu ilikuwa nakumbukanga, nikasema nilikuwa naambia Mungu, aki Mungu asante juu ulitukumbuka. Sisi wengine wenye tunatafuta, hatuna pesa, tungekuwa tunanunua pumzi, wengine hata wangekuwa wametusima kitambo, lakini tunafurahia hizo vitu juu Mungu kweli, Mungu wewe ni wa ajabu. Juu kama bado unaweza amka kuinua mguu yako, tembea, tafuta pesa, usianze kulialia huku. Huku ni kutafuta tu, hatujakuja kufurahisha watu Nairobi.
Yaani ati hewa ingekuwa ni ya kulipia saa hii wengine.
Hatungekuwa sisi watu kama mimi sasa. Mtu kama mimi Pindi sasa ningetoa wapi pesa ya kununua hewa?
Hakuna mahali ningetoa pesa ya kununua hewa.
Hey, na unasoma, unaona vile watu wanatembea hivi. Wewe sasa hii Maureen, usikie tu unatembea ukifika 10 meters nakwambia we lipa tax ndio endelee kutembea. Mayai ungekuwa unazungusha saa hii.
Ah, mi kazi nitafanya. Mi hata sijulikanangi natoka saa ngapi kwa nyumba, lakini unaona Mungu ni mwema. Saa hii saa 3 kasorobo nimemaliza mayai yangu, narudi kwa nyumba nifanye 1 2 3, nishughulike nione kama watoto watapata cha lunch.
We, watu mazee, tupumue. Tupumue.
Wacha tu Mungu aitwe Mungu juu. Ah, Mungu ni mwema. Kama pumzi ingekuwa ya kuuza, si wengine hatungekuwa na uwezo. Juu sasa nikiamka aje kwenda kutafuta kama siwezi pumua?
Na unajua sasa unaanza kuuza. Haujasikia sasa unaanza kuuza hewa? Haujasikia hiyo?
Hapana. Hii hewa hakuna venye mtu anaweza shika hewa akuja auzie mtu. Hewa ni kitu ni kama zero. Hakuna, ni kupumua tu. Ni Mungu tu alifanya.
Haujajua kuna scientist amekuja anataka ku collect hewa yote aweke Kenya. Sio kila mtu atakuwa ananunua kidogo akipumua.
No, hapo utakuwa umetoa. Hapo tutakuwa tumekufa tu. Wacha hewa, usiuze hewa, ongeza hata vitu vingine, lakini hewa hapana.
Hey, hey, hiyo ndio mambo iko by the way. Sawa.
Unajua sasa hewa ikiongezwa itakuwa shida ingine. Sasa utaenda aje kutanunua hewa, utanunua chakula ama utalipa rent? Na huku Nairobi mjue watu mko ushago. Nairobi watu wananunuanga mpaka maji. Ile maji ushago tunatumianga free. Hata ina kama muende huko ushago mfanye muuzie watu maji kwa mto wasichote bure.
Wewe unajua kuna hata hizi mboga, nimeona hizi mboga zenye unauza huku, hizi terere, madodo. Unajua dodo?
Sisi tunatoanga huko kwa mahindi huko kwetu tunaitanga chepkerta.
Eh, unaitanga?
Chepkerta. Hiyo inapatikananga kwa mahindi wakati kama hii.
Hii saa hii bure tu. Imagine tu wanauza.
Hata nilikuja Nairobi nikashangaa tunauziwa mpaka mseveve. Kitu inaitwa sokab chebalal, unaenda tu kwa shamba unachukua for free tu. Imagine, hata nashangaanga what is problem of the people of Nairobi.
Nairobi kitu yenye hawauzi ni hewa peke yake. Ni wewe mwenyewe ujipange. Kila kitu Nairobi inafanya nini? Hata si manyoya ya kuku peke yake, kwa kuku manyoya peke yake ndio inauzwa, haiuzwi.
Nairobi watu wanakula hata mpaka vitole ya kuku. Unawahi ona vitole ya kuku? Inauzwa, inaitwa virenge. Huku kila kitu kwa kuku inakulwa, hata matumbo ile mnatupa ushago. Niwaambie kama kuna mahali kuna shida ni Nairobi. Kitambo nikiwa mtoto, yani nilikuwa very young kitu. Nilikuwa like wale watu wangu wako ushago, watu wa Nairobi wako na pesa. Nilikuwa najuanga watu wa Nairobi wako na pesa. Lakini sasa kumbe watu wa Nairobi hawana pesa. Mahali kuna shida ni Nairobi. Usipofanya kazi hupati pesa. Hakuna mtu atatoka akupee pesa bure Nairobi.
Huko hakuna.
Nairobi ni ngumu sana. Heri hata urudi ushago upalilie kamiwa. Upate kaeka moja ya mahindi palilia ulipwe.
So wewe Maureen unaambia watu wa ushago wenye wako ushago waendelee kukaa ushago ama wakuje Nairobi?
Watu wa ushago mkae tu ushago. Unajua ushago hamnunui, maziwa ni free, maji ni free, chakula iko. Mkae tu ushago, mwache si tung'ang'ane huku juu mnajuanga Nairobi ndio mahali pesa iko. Acha tung'ang'ane, hata mi ning'ang'ane huku niuze mayai nikiwatumia hizo pesa mnunue vitu zingine hamna.
Sawa.
Huku Nairobi maisha ni ngumu, nasikianga inaitwa shamba la mawe.
Ni ukweli.
Yes. So naweza waambia, mkiona watu wako na talent kama sisi, mtusupport, mtuinue, msituache hivyo.
Sawa sawa. Mazee, kama uko pale mazee, anaitwa Pindi Gabriel pale kwa YouTube. Ni msichana mzuri sana mazee, anajua ujeshi. Mazee ukimpata pale, I hope afanye vitu mingi. Tutakuwa tunakuletea, atakuwa anakuja kwa show kila siku utakuwa unampata hapa mazee, ili tumsupport. Lazima ni make sure Pindi Gabriel ameinuka pia yeye. Akuwe pale juu mazee, tushikane mkono. Unajua wanasema bila mimi wewe hauko na bila wewe sisi hatuko. Ndio maana tuko hapa kwa ajili yako. So kila mtu ni muhimu. Huwa tunasema ya kwamba usiwahi kusema wewe ni muhimu kuliko mtu mwingine. Maana huwa tunasema nini? Kila mtu ako na umuhimu kivyake. Chenye mimi niko nacho wewe hauna, na chenye wewe uko nacho mimi sina. Ndio maana hakuna siku tutakuwa the same. Bila shaka imekuwa ni Eni Mpole Show mazee, na tumekuwa hapa na Pindi Gabriel mazee. Hapa tutakuwa tunaye kila wakati mazee, to make sure that ameachieve her goal. Au sio, Gabriel?
Asante man.
Sawa sawa, eh?